Razi achachishe, piga changli renga kwa mrota.
Yes, thank you so much, Victoria Rubadiri. I can hear you very well. I'm coming live from Nairobi CBD, where the famous group known as Mbogi Genje have surprised the media as they have come and said that they will be vying for various seats in Nairobi. They call Nairobi Kanairo, which is very funny. So they have told us that, and I'm just getting right now that they are continuing with their press conference. Let me take you straight to their press conference, Victoria.
Hamjui vile si usakanga vujing sindo wale wa
Yeah. Tumemwok Raguli Mabute kuongea na Mayuk Day kwa na Day, kwenye Kit Day, kwenye gavano ma MP Nairo Nakate hiyo Kiki Day na Karuki Sabula.
Riu tukukate hadi mocha. Pigi na ukapi ni mangiso. Leta
Manze tunachoma youth, manze tunasimamia hiyo kitu, nataka kupigania Orezo, governor, deputy, Kiombogi, kila kuli na gigi na kiki kwenye kabongi kwenye kikri Karuki goguli na bagi.
Blotclat tukupige kidi. Tiang bania kibonga ni ya bugde. Babylon wakimwok tuko nayo.
Tunajaribu tu kusema yenyewe mtuvotie tu kimangoto kalagidi babuli na nigi kwenye kiki na kazi mamande kwa makikra ka Mbogi Genje.
Piga tu baroda, piga riu tukukate hadi mocha. Piga.
So manze mtuvotie come 2022, tunaita 2022 ka 22 ama ka 20. Unarada ni hivyo tu, sio tunaanga mambo mingi. Mbogi Genje, Mbogi Genje. Yes, Victoria, we've just heard that brief statement from one of the group member who is known as Militant, who have just said that they want to vie for various seats. They want to vie for presidency, they want to vie for governor seat, they want to vie for deputy president seat. We don't know how they'll do that, but let's us wait and see come 2022. Victoria Rubadiri, my name is Edwin Hart. Let me take you back to the studio.
Gunman tuna.